Na mijadala yetu huru kabisa kuhusiana tarehe 16 tunakwenda Tanga. Uchaguzi mkuu wa TFF unafanyika pale Tanga. Wallace Karia akiwa mgombea pekee kwenye nafasi ya urais, lakini pale kwa wajumbe kuna watu wa kutosha pale. Wewe kama mshabiki wa mchezo wa soka, maneno yako kuelekea uchaguzi wa tarehe 16 wa TFF unasema nini?
Kwanza lazima tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha tarehe 16 Agosti, ambayo naamini kwamba tumebakisha siku chache tu kati ya 4 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa TFF. Na jana nimeliona tangazo la TFF, wametoa barua kuwafahamisha umma kuna namna ambavyo mwanasheria wa CAF ni mmoja ambao wageni waalikwa atakayekwenda kushuhudia huo uchaguzi. Sina mashaka na wajumbe wa mikoani. Najua ni watu makini na wameona mabadiliko makubwa ya soka katika nchi yetu hivi sasa ambayo tupiga hatua. Leo hii Watanzania kwa mara ya kwanza tumekuwa mashuhuda draw ya CAF ikifanyika kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania leo tumekuwa mashuhuda, tumekuja kuwa moja waandaaji wa mashindano ya CHAN. Lakini Tanzania hii 2027 tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Leo huwezi ukazungumza mabadiliko yote hayo bila kumtaja Mheshimiwa Wallace Karia. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Niwaombe sana wajumbe, najua walichokwenda kukifanya kumchagua Mheshimiwa Karia, sina mashaka katika hilo, lakini ninachoomba isiwepo hata kula moja kuharibika, kula zote ziende kwa Mheshimiwa Karia. Lakini Waswahili wanasema siku zote ukimsifia aniyekimbia basi lazima uangalie nani anayemkimbiza. Moja katika nguzo ya shirikisho la soka Tanzania TFF ni wajumbe wa kamati ya utendaji wa TFF. Tunapokwenda kumaliza huu muhula, moja ya wajumbe ambao wameshiriki kuhakikisha mabadiliko, kuleta mabadiliko makubwa kwenye mpira wa miguu, basi kuna mwamba mmoja anaitwa Lameck Nyambaya, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA, moja wajumbe strong ambao waliosimama kuhakikisha mabadiliko makubwa yanapatikana kwenye soka la Tanzania, basi lazima mtaje Lameck Nyambaya. Mungu ameendelea kumjalia kuwa na afya njema, lakini bado ana nafasi na afya njema kwenda kuitumikia nafasi yake kwa mara nyingine. Kwa heshima kubwa, lazima tuwaombe wenye mamlaka. Kwa mujibu wa katiba, wenye mamlaka ya kuchagua ni wajumbe wa mikoa. Tukiwa kama wadau wa mpira, tunaendelea kuwaomba kuhakikisha Lameck Nyambaya anakwenda kumpa kura za kutosha na anarejea kwenye nafasi yake ya ujumbe wa kamati ya utendaji wa chama cha mpira wa miguu.
Piga maneno.
Sina mashaka naye, sina wasiwasi naye.
Nyambaya. Sasa
Yako mambo makubwa ambayo alifanya katika mpira katika nchi, nikiamua kuyazungumza nafikiri naweza nikatumia hata siku mbili sijamaliza kusifia katika sifa ambazo Nyambaya anazo. Ni mtiifu, ni msikivu, ni mchapakazi, lakini sifa kubwa ni mtu wa kujitolea. Niwaombe sana wajumbe, kwa mara nyingine tena, kwa namna moja au nyingine, kula za ndio nyingi za kutosha basi ziende kwa Lameck Nyambaya. Shetanga utakuwepo?
Rabeka, tuombe uzima shehe wangu. Kama wewe unaenda utaniacha, utakuwa niambie. Yaani utaniachaje? Lakini bwana Kisugu, tumeona hapa katikati kulikuwa na mambo mengi. Kuna baadhi ya wanasheria walitoka mbele na kujaribu kutoa maoni yao ya kisheria, namna ambavyo kuna mambo yalikuwa yako sawa, lakini tunaona tarehe 16 tukasikia hadi kesi ilifunguliwa ya kupinga ama kuzuia mchakato kwanza wa uchaguzi ili kuna baadhi ya mambo yawekwe sawa. Tunakwenda tarehe 16. Unasema nini sasa kwa jumla kama rai kwa sisi wadau na mambo kama hayo yaliyopita, kuonekana kuna mambo yalikuwa yanalalamikiwa na baadhi ya watu?
Kwanza Isiki, lazima tuseme ukweli, tuipongeze sana kamati ya uchaguzi. Nimpongeze sana mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Moja, kufika hapa tulikofika, maana yake tunahesabu siku 4 kuelekea katika tarehe 16 ambayo uchaguzi unakwenda kufanyika. Bila ya uzoefu na jitihada kubwa za mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi tusingefika hapa tulikofika. Rabsha zilikuwa nyingi, maneno yalikuwa mengi, wanasheria wengi walijitokeza, lakini siku zote wanasema dawa ya moto moto.
Hivi kumbe Moto uzimwi na maji. Kisugu ndio. Yako ngumu.
Kwa mara ya kwanza yule mwenyekiti, jina lake nimemsahau kidogo, wa kamati ya uchaguzi, nilimshuhudia siku ambapo wanakwenda kutoa maamuzi na kwenda kuwatangaza wajumbe wenye mamlaka ya kwenda kugombea pamoja na ngazi ya urais. Nilichompendea ni mtu ambaye anaishi katika vitu viwili. Alikuwa anaishi kwenye kanuni na utaratibu. Na ndio maana kuna sheria wale waliojitokeza wenzangu na mimi. Ilifika mahala yule mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi alihoji, hawa wanasheria wa wapi? Kwa hiyo sisi lazima tukubali. Tumepita katika nyakati ngumu, tumepita kwenye mabonde na milima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutuhifadhi katika hilo, na uchaguzi unakwenda kufanyika, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Wallace Karia atarejea kwenye madaraka yake kuhakikisha kwamba anaendeleza gurudumu la soka hususan katika chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF.
Asante kwa kuhutubia taifa. Au una jambo hujaacha?
Simba hujui kama inacheza na Gabaro.
Si tupo kesho nakuja hapa, utaijazia Rumbesa ndaumia hapa, naweka wapi haya?
Asante, nawashukuru sana.
Kamera moja ushaiua. Yaani umeongea mpaka imezima. Eh bwana, unakaa unajua usije ukafuta hayo. Usije ukafuta hayo material. Okay. Usije ukafuta.
Haiwezekani katika watu chache hao bado unakuwa na nini? Na pressure.
Lakini angaliruhusiwa pale kujenga uwanja shekhe.
Nani aliwaruhusu?
Kama semi vibaya, aliyekusikia pala, kama semi vibaya, maana ni kiongozi naogopa kunukuu maneno ambayo sio sawa.
Nani?
Ni kama Mchengerwa aliyekusema neno fulani kuhusu Yanga pale.
Isike.
Lakini pia kwenye siku ile Ikulu unakumbuka au umesahau?
Nikukumbushe katika kumbukumbu nitakao kwenda Ikulu. Nendeni mkasikilize kauli ya Mheshimiwa Rais. Ombi lenu nitalifanyia kazi.
Alafu Mchengerwa akatiaga neno sehemu kuhusu Yanga na mhandisi juzi amesema wanajenga, engineer rais wa Yanga danganye nini ili apate nini?
Mwambie mwambie
Akishadanganya apate nini?
Isike.
Amesema wanajenga uwanja. Hiyo ndo ahadi ambayo iko mbele yake.
Mimi katika viongozi ambao nawaheshimu sana, Engineer Hersi Said.
Sasa unashaka na uwanja kujengwa?
Moja, naamini kwamba ni mtu ambaye ana focus kubwa kwenye mtazamo. Mimi rafiki yangu wa karibu tunakaa tunazungumza sana. Lakini kiukweli kwamba uwezo wa kujenga uwanja katika Kaunda haupo.
Ni siasa.
Nenda kwenye mipango miji.
Hakuna eneo.
Huko mimi sitaki kuzama huko.
Pazito. Yanga wajengi uwanja. Funga kauli.
Leo hii Engineer Hersi Said alitamka atawachia Yanga nini? Uwanja katika muhula wake. Leo tunapokwenda uchaguzi wa Yanga nani, bado miaka mingapi?
Muhula wa kwanza umekata. Imeisha bado miezi tu tufanye uchaguzi hapa.
Hata tofali lipo.
Si ndio sasa hivi kuna kampeni ya tofali?
Ile kampeni ya usajili bwana.
Ah, ni usajili. Sasa Mikoi, sentence nyepesi tu fupi kwamba swala la uwanja halitakuwa. Nataka nitunze maneno yako, siku ikitokea nije nikukumbushe.
Haitawezekana kujenga uwanja katika eneo la Mchafukoge.
Bwana, mimi nimemaliza kwenye uwanja. Bwana Mikoi, nataka nimalizane na wewe ili nikuache ukanywe supu yako na juisi nzuri inatengenezwa pale na shemeji. Nataka uniambie hivi ile swala la Clement Mzize likoje? Yaani ukweli ni upi? Kwa sababu kuna upande wa management ya mchezaji, ipo Madam Pal Jasmine Abdulrazak, lakini pia kuna upande wa klabu ya Yanga ambao unaongozwa na Rais Engineer Hersi, lakini tunaambiwa kuna ofa zimefika zaidi ya tatu, lakini kuna sintofahamu. Wewe ni mtu wa boli, wewe ni mshabiki wa mpira, lakini wewe pia ni mpenzi wa klabu ya Simba. Hivi nini kipo nyuma ya pazia hili jambo? Ni kweli kuna mgogoro ama inatengenezwa tu kiki ili mchezaji apate thamani kubwa, mileage kubwa kwenye mitandao ya kijamii ili wamuuze vizuri?
Kwanza sisi lazima nikiri kwamba mimi nakubali sana uwezo wa Clement Mzize. Mmoja katika vijana ambao wana uwezo mkubwa kwenye football ni Clement Mzize. Kila mmoja anatamani kuna namna ambavyo Clement anakwenda kuitumia katika timu yake. Kwa hiyo mimi naposikia kupitia masikio yangu kwamba Clement Mzize ana ofa nyingi, hilo jambo kwangu mimi haliwezi kunishangaza kwa sababu kwa uwezo wake najua lazima kuna vilabu vinamhitaji. Lakini kibaya zaidi, kinachonisikitisha zaidi, wanaomiliki mchezaji wako tayari kuuza.
Unaizungumza klabu hapa sasa.
Wanaomiliki mchezaji wana asili ya kuuza.
Unaizungumza klabu ya Yanga hapa sasa. Imemuuza Aziz Ki juzi tu.
Wanaomiliki mchezaji kuuza kwao ni jambo la kawaida.
Imemuuza Mayele juzi tu. Mayele Aziz Ki umeondoka Yanga. Sidhani kama kuna klabu Tanzania imeuza wachezaji kwa hela nyingi kama kuliko Yanga.
Isike, wewe ni mwandishi wa habari.
Rebecca.
Tunapokwenda kuhojiana katika vyombo hivi vya habari, lazima kuna muda mwingine tutoe elimu watu wapate.
Kujua.
Lazima tukubali mpira ni biashara ambao uko katika pande zote mbili.
Oh, kabisa. Yes.
Mchezaji, mpira ni kazi ambayo lazima afanye kazi kwa maslahi makubwa, kwa sababu anajua mwisho wa siku nguvu zinakwenda kuisha.
Yes. Kuishi.
Lakini pia klabu inapokwenda kumiliki mchezaji, na wao kuna muda wanatamani wamuuze ili klabu iweze kupata mapato zaidi. Lakini Dar es Salaam Young Africans, watani zangu, hawana asili ya kuuza.
Unazungumza historia au current issue? Yaani kwa sasa ndo tabia hiyo au ni
Isike niseme moja tu,
sema moja tu.
historia inakubalika haikubaliki?
Historia inakubalika.
Yanga hawana historia ya kuuza,
Hiyo historia. Si ndio?
hata uhalisia huko hivyo.
Aziz Ki yupo Yanga sasa hivi, kauzwa katikati na ligi haijaisha.
Azizi uondokaji wake tuulize sisi, na wewe ukilizungumza ile swala Azizi utakwenda kuwagombanisha watu katika mkutano wao wanafanyaje wanakokwenda,
Anakuuliza wewe. Sasa kumuuza mchezaji na kugombana na wewe. Mayele kaondoka.
kwa sababu kuna muda watu wanataka kuweza kuangalia thamani. Ngoja mimi nikupe mfano mdogo ulipokuwa.
Nipe mfano mdogo.
Kuna mchezaji Yanga alikuwa anaitwa Johnson Tegete.
Jerryson Tegete. Top striker kwa wakati wake. Shapiga sana Simba huyu Juma Kaseja alikuwa anamfunga kila anavyotaka huyu mwamba.
Tena moja katika hiyo 2010 jijini Mwanza
Piga mbili.
anatufunga goli moja bila. Johnson Tegete. Goli lile anatufunga sisi Johnson Tegete akitokea Sweden.
Ah bwana wewe, Yanga ishauza watu kweli mpaka Sweden kaka.
Wewe tulia wewe.
Lunya Mila amekwenda Ujerumani niliambiwa.
Nenda mtafute Johnson Tegete muulize kilichokurudisha Sweden nini, hajui mpaka leo.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo ndio kaniambia klabu ile muuza nimemrudisha. Niko iwa. Niko na utani jadi sana mzee wangu.
Kuna mchezaji anaitwa Mrisho Halfan Ngasa, anko moja mwamba mmoja ameka rekodi mpaka leo haijavunjwa kafu na mchezaji yote.
Anko. Top scorer wa nchi huyo. Timu ya taifa yeye ndo anayefunga magoli mengi, anawadai kina.
Historia yake aliyoiweka.
Piga goli 6.